Endelea kuitazama Concept TV, pata bidhaa kutoka Mesa ambapo wanakuletea TV, sabufa, radio na nyinginezo nyingi ambazo zitaipamba sebule yako. Mesa Beyond Your Imagination. Mimi ni Adamu Hussein na hii ni Concept TV. Katika sehemu za mkoa wa Tigray nchini Ethiopia, watu sasa kwa siku kadhaa wanakula majani. Katika kituo kimoja cha afya wiki iliyopita, mama na mtoto wake mchanga aliyekuwa na uzito wa paundi 1.7 walifariki dunia kutokana na njaa. Katika kila wilaya zaidi ya 20 ambako kikundi kimoja cha misaada kinafanya kazi, wakazi wamekufa kwa njaa. Kwa miezi kadhaa, Umoja wa Mataifa UN ulionya juu ya njaa katika eneo la kaskazini mwa Ethiopia ambalo limekumbwa na matatizo na kuita ni mzozo mbaya sana wa njaa duniani kwa kipindi cha miaka 10. Mkuu wa masuala ya kiutu na mratibu wa msaada wa dharura Mark Lowcock aliwahi kunukuliwa akisema kuwa kuna kitisho kikubwa cha baa la njaa kama msaada hautaimarishwa katika miezi ijayo. Alisema asilimia 20 ya idadi ya watu wa Tigray wanakabiliwa na uhaba wa dharura wa chakula na kuwa uharibifu wa mashambulizi dhidi ya raia yanayoendelea hadi sasa katika eneo hilo. Nyaraka za ndani na maelezo ya mashuhuda yanabaini vifo vya kwanza kutokana na njaa tangu serikali ya Ethiopia mwezi Juni ilipoweka kile Umoja wa Mataifa ilichokiita kizuizi cha misaada ya kibinadamu. Njaa ya kulazimishwa ndio sura mpya ya hivi karibuni katika mzozo ambapo watu wa kabila la Tigray wameuawa, kubakwa na magenge ya watu na kufukuzwa. Miezi baada ya mazao kuchomwa moto na jamii kunyang'anywa kila kitu, aina mpya ya vifo imeanza kutokea. Miezi michache iliyopita, afisa mmoja mwandamizi wa Umoja wa Mataifa amelionya Baraza la Usalama kuwa hatua za dharura zinahitajika ili kuepusha baa la njaa katika mkoa ulioharibiwa kwa vita wa Tigray nchini Ethiopia. Miezi kadhaa iliyopita, waasi katika jimbo la Tigray lililokumbwa na vita nchini Ethiopia walikuwa wakifanya mashambulizi dhidi ya wanajeshi wanaounga mkono serikali kuu katika eneo jirani la Afar. Tangu wakati huo, serikali imekuwa ikituma vikosi kutoka majimbo mengine ambayo hapo awali hayakuhusika na mzozo huo, ikiwa ni pamoja na jimbo la Oromia. Mimi ni Adam Hussein na hii ni Concept TV.